Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Bwana. Tumekuwa na vipindi mfululizo kwa habari ya kujenga misingi mpya kwa familia ndani ya Yesu Kristo. Na tukaona kwamba msingi ni chimbuko la kitu chochote ambacho kimetengenezwa au kimewekwa kuweka mwelekeo wa maisha, kuweka picha ya maisha ya kwamba watu watakuwa wanaishi vipi. Na misingi hiyo inaweza kuwekwa kwa jamii, inaweza kuwekwa kwa nchi, inaweza kuwekwa kwa ukoo, inaweza kuwekwa kwa watu fulani fulani, ambayo inakuwa na maelekezo jinsi ambavyo wamepanga na kuweka mikakati yao ya kupeleka maisha yao yatakuwa vipi katika hii dunia. Na tukaona kwamba iko misingi ambayo sisi wanadamu tumeirithi kutoka kwa vizazi vilivyopita, na misingi ile ilikuwa pengine ya uovu, ilikuwa na maagano ambayo yametufanya sisi tuingie katika athari fulani za maisha. Sasa basi tunahitaji kujenga misingi mipya ambayo itatufanya sisi tuweze kumwishia Kristo, tuweze kwenda mbele katika mafanikio. Umaskini ni ndani ya misingi iliyojengeka ndani ya familia ambazo tumedhirithi kutoka vizazi hadi vizazi. Tunaweza kuona kwamba kuna misingi ambayo ilikuwa imejengwa na ndani ya hiyo misingi kukatokea laana. Ile laana imekuwa ikihamishika. Kwa hiyo unajikuta kwamba familia moja au nyingine inashindwa kuendelea kwa sababu misingi yake iliyojengwa imeelekezwa kwamba huyu mtu atakuwa ni maskini tu. Na tumesoma katika kitabu cha Waamuzi 6 mstari wa 14 hadi 15. Inaongelea kwa habari za Gideon. Gideon alizaliwa katika misingi ya baba yake ambayo ilikuwa na uovu. Na ule uovu ukatengeneza ile misingi kuwepo na hali ya umaskini. Na Mungu akamwita Gideon ili amtumikie. Lakini alipomuita Gideon, Gideon ajitetea na kusema ya kwamba ebu angalia Mungu, nitakutumikiaje katika hii hali niliyo, maana ukoo wangu mimi ni maskini sana. Utaweza kuliona katika kitabu cha Waamuzi 6:15. Anapoitwa yeye anasema ya kwamba mimi ni maskini sana. Ina maana kwamba alidhihirisha jinsi gani umaskini ulivyokuwa ndani ya familia. Tena anamalizia kwa kusema ya kwamba mimi ni mdogo katika nyumba ya baba yangu. Yaani pamoja na huo umaskini, lakini hata hivyo mimi bado ni mdogo sana katika nyumba ya baba yangu. Kwa hiyo nitaifanyaje kazi yangu? Nitaifanyaje, nitakutumikiaje Mungu katika hii hali? Na maana sina pesa za kuweza kufanya mpaka nikafanya kazi yako. Sina chochote cha kuniwezesha mimi nikasimama katika kutenda kazi yako. Kulingana na mazingira ya familia, jamii ya Manase, anasema ya kwamba maana ni maskini mno. Tunaweza kuona kwamba kumbe kuna roho ambayo inatembea ndani ya familia na ile familia inakuwa ni maskini mno, haiwezi kutoka. Kwa nini? Kwa sababu ya misingi iliyokuwa imejengwa kutoka kizazi hadi kizazi, na inatembea ukoo hadi ukoo, watoto hadi watoto. Lakini siku ya leo tunayo habari njema ya kwamba tunahitaji kuvunja ile roho ambayo ilikuwa ni ya kurithi kutoka kizazi hadi kizazi. Tunahitaji kuvunja ili tuingie katika ile roho ambayo Mungu amehitaji tustawi. Mungu wetu anatuwazia mema. Mungu wetu anahitaji tutembee katika kufanikiwa. Mungu wetu anahitaji tutembee katika kustawi. Na ukisoma katika kitabu cha Galatia 3 mstari wa 13 hadi mstari wa 14 unasema ya kwamba tumekombolewa kutoka katika laana ya Torati. Na kwa misingi hiyo sasa sisi tunayo sababu ya kwenda mbele za Mungu na kumwambia kwamba e Mungu, tunahitaji tukombolewe kutoka katika hii laana ya umaskini ili tutembee katika viwango vile ambavyo Mungu alitukusudia. Gideon alihitaji kumtumikia Mungu, lakini anamwambia Mungu ya kwamba Mungu nitakutumikia vipi? Ni kwa sababu gani? Ya umaskini. Umaskini ulikithiri, umaskini ulimfunga, umaskini ulimfanya akose ile confidence ya kuweza kwenda mbele za Mungu na kusema ya kwamba nitatumika. Kwa nini? Vile viwango vyake vilikuwa vimekamatwa na ile misingi ya madhabahu. Na tunapomjua Kristo, Yesu Kristo alikufa msalabani ili sisi tuweze kukombolewa. Na Mungu akamuita Gideon akamwambia kwamba pamoja na kwamba nimekuita na najua unahitaji kunitumikia, iko hali ya kufanya, iliko jukumu la kufanya ili uweze kutoka katika hali ya umaskini. Akamwambia Gideon akapeleka sadaka katika ile madhabahu ya babake ili avunje yale maashera, aweze kutolewa katika ile misingi na ajenge msingi mpya wa Kristo. Gideon akapeleka sadaka katika ile madhabahu. Kwa nini? Kwa sababu alihitaji kutoka katika hali ya umaskini, alihitaji kuvunja ile roho ya laana, alihitaji kutengeneza msingi mpya, msingi wa Kristo unaonena na mema, msingi wa Kristo uliovunja laana pale Kalvari, msingi wa Kristo ambao unatufanya sisi tuweze kustawi. Gideon akapeleka ile sadaka pale kwenye ile madhabahu. Alipopeleka ile sadaka ya madhabahu, akavunja yale maashera yale babake.
Ukisoma huko mbele utaona jinsi ambavyo jamii nzima ilinung'unika, wakatafuta kumuua. Kwa nini amefanya hivi? Wanauliza kwa nini amefanya hivi? Kwa nini amefanya hivi? Ni kwa nini? Kwa sababu ile misingi ya kwao ilikuwa na maagano ya umaskini. Ile misingi ya kwao ilikuwa na maagano ya kifungo. Lakini Gideon alipoitwa na Bwana, Bwana anamfungua kwa kumpa jukumu la kwenda kuvunja ile madhabahu, kuvunja vile vifungo, kuvunja ile roho ya umaskini. Na mimi nimesimama kukwambia kwamba wewe kama mtumishi wa Bwana, karibu tuungane kwa pamoja. Tusimame ili tufikie ile ahadi ya Mungu. Tusimame ili tufikie ile haki ya Mungu ambayo ametukusudia sisi tuweze kustawi. Tunahitaji Mungu aingilie kati kwa kutumia ile damu yake Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Yeye atusimamishe, yeye atuwezeshe, yeye atufanye kuwa viumbe vipya. Tunayo jukumu la kufanya ili tuweze kukombolewa. Na kituo chetu cha Mount Zion tunakuwa na maombi ambayo tunasimama ili kuweza kuvunja zile roho, kuvunja vile vifungo, kuvunja zile laana, kuvunja yale maashera. Nichukue nafasi hii kukualika kwamba karibu ili tuungane pamoja tuweze kumtumikia Mungu kwa pamoja katika hali ya kustawi, katika hali ya ahadi, kile ambacho Mungu alituahidia kwamba tutabarikiwa, tupate kubarikiwa kwa pamoja. Na Mungu akubariki sana. Karibu sana Mount Zion.